Safari yetu Les Wanyika, tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema.
Ni safari ambayo imeandikwa kwa wino usiofutika kwenye nyoyo za wenyeji wa mji wa Maralal na hususan kwa Josephine Achoto, mwanamke aliyeshuhudia sio tu tamasha lililoenziwa na kundi la Les Wanyika lililoongozwa na marehemu John Ngereza, bali pia kujumuishwa kwenye tungo la wimbo wa Safari ya Samburu mnamo miaka ya 90.
Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali.
Les Wanyika walikuja kuimba hapa Maralal na walikuwa wamekuja kufungua jumba moja ya disco inaitwa Jamaica Complex ambayo mwenyewe alikuwa anaitwa Dr. Maina.
Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo.
Hapo sasa niliingia nikacheza, tukafurahi, lakini ilifika wakati nimechoka nikaketi chini. Na hawa tu watu walikuwa wanataka niendelee kuimba kwa sababu inaonekana huyo mtu alipendezwa na mchezo ambaye mimi nilikuwa nacheza. Tukaendelea kucheza, lakini nilipochoka nilikatoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani disco ilikuwa ikaka, John Ngereza akakataa kucheza, akasema mpaka nirudishwe hapo. Sasa hapo ilibidi askari wale walikuwa kwenye mlango wakatumwa, wakanichukua nyumbani, wakaniambia disco imefungwa kwa sababu nimetoka. Lakini nikashangaa, nikamwambia kwani mimi peke yangu ndio msichana ambaye alikuwa huko? Wakaniambia hapana, turudi tu kwa heshima. Nikarudi.
Ukimwona hii leo utashangaa ni kwa nini alikuwa na mnato kwenye macho ya John Ngereza enzi hizo.
Wakati huo nilikuwa msichana mrembo sana, kila mahali nilikuwa naingia, kila mtu anatetemeka akiniona. Sasa siku hiyo ya Les Wanyika walinipenda sana waliponiona, haswa John Ngereza. Ndipo sasa tukaendelea kucheza na wao hadi wakati waliondoka, na walipofika Nairobi ndio wakatunga hiyo wimbo ya Safari ya Samburu, ndio wakaniimbia pia mimi.
Miaka imekata mbio, nayo maisha ya Josephine yakifuata mkondo huo. Sasa hivi ana umri wa miaka 47. Josephine ana watoto watano na wajukuu watatu.
Safari yetu Les Wanyika.
Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.